Ninaomba uso wako watangulie wapate safari yenye usalama. Na Mungu, katika maandalizi haya na siku ile ya maziko kwa kesho, watasafiri watu kutoka huko na huko. Tunaomba wote wakapate usalama. Na ibada ile tunakuomba iwe ibada ya uchaji na utukufu kwako, kwa sababu neno lako linasema ina thamani mauti ya mcha Mungu. Na kwa ajili hiyo tunakuomba pia kwa Mama Elinaike ukapate kumheshimisha kwa utumishi wake alioufanya katika ujana wake. Ni katika jina lako sasa naomba uso wako uende na watu wako. Amen.
Pamoja, pamoja wewe.
Asante. Naomba sasa wale wenye nguvu tusimame. Asante Sudi. Naomba tusimame tukiimba 287 mwamba wangu wa kale. Nikitoa machozi, nikifanya na bidii mkononi mwake. Asante sana ndugu Jacob Mlingi, naomba basi tusaidie ile itifaki ya watu wanaofika.
Tuliosimama mbele yenu ni wawakilishi wa wafanyakazi wa Panone Group of Companies kwa ajili ya kuwasilisha salamu za rambirambi. Wapendwa waombolezaji, kwa heshima na taadhima tunaomba kuwasilisha salamu hizi za rambirambi za makampuni yanayounda Panone Group of Companies juu ya aliyekuwa mkurugenzi na mmojawapo wa wamiliki wa makampuni 7 ya Panone. Pili, leo tumekusanyika hapa kuheshimu na kuyafurahia maisha na urithi wa Bi Elinaike Onaukiro Ulomi. Kwa moyo mzito tunamkumbuka kama kiongozi ambaye ameacha alama isiyofutika kwenye kampuni zetu zote na kwenye maisha yetu yote. Vile vile tunaufurahia utumishi wa Bi Elinaike aliyojitolea takribani miongo mitatu ya maisha yake kwa Panone Group of Companies, akiongoza makampuni yetu kwa uongozi wa kimaono na uadilifu usiotiliwa shaka. Chini ya uongozi wake kama mmojawapo wa wakurugenzi wa makampuni, kampuni zilipata mafanikio makubwa ya kibiashara na pia kuendeleza utamaduni wa ubunifu, umoja na ujumuishaji ambao umepelekea makampuni ya Panone kuwa sio tu ya kibiashara bali sehemu muhimu ya jamii zetu na kimbilio la wengi. Ndugu waombolezaji, mchango wa mpendwa wetu Bi Elinaike kama mkurugenzi ulikuwa ni mkubwa sana katika miradi mbalimbali ya kijamii, na kila mara alijitahidi kuboresha maisha ya wanajamii kwa ujumla, na amekuwa akisisitiza kumshirikisha Mungu katika kila kazi tunayoifanya na katika kila maamuzi ama jambo ambalo tulilotaka kulifanya ili kupata ubora zaidi. Kujitolea kwake na juhudi zake za kuwezesha jamii hususan wanawake mahali pa kazi ni ushahidi wa moyo wake wa huruma na ukarimu. Mwisho, leo tunapomlilia kwa kifo chake cha mapema, tunasherehekea pia maisha yake ambayo yaliwagusa wengi kwa uzuri wake na ukarimu wake. Urithi wake utaendelea kutuongoza na roho yake itabaki kuwa sehemu ya kudumu katika kampuni zetu za Panone na kwa jamii kwa ujumla. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia yake na wapendwa wake. Bi Elinaike, ingawa haupo nasi tena, urithi wako utaishi katika kazi zetu tunazofanya, Katika mioyo ya wale ambao wote waliopata bahati ya kukufahamu ama kuwa karibu na wewe. Pumzika kwa amani Bi Elinaike Unaukila Ulomi, tutakukumbuka daima. Salamu hizi za rambirambi kwa wafanyakazi wa Panone Group zimewasilishwa kwenu na ndugu Nasru Juma Ndama, mkuu wa idara ya sheria na rasilimali watu Panone, pamoja na Bi Immaculate Peter Mosha, meneja wa fedha na benki.
Naomba msemaji wa majirani, ujirani mwema. Msemaji wa majirani, ujirani mwema kama kundi hilo.
Niliyoko mbele yenu nasimama kwa niaba ya familia ya Ezekiel Sisia marehemu. Tuko wengi, lakini kwa sababu zisizokuwa nje ya uwezo wetu wameshindwa kufika. Wamenituma salamu za rambirambi hasa kwa familia ya Patrick. Kwa kweli wametambua mchango wa marehemu. Ni ukweli usiofichika kwamba marehemu alikuwa na mchango mkubwa sana hasa kwa malezi yetu, na wengi mtakuwa mashahidi kwamba sisi na marehemu tulikuwa tunaishi, ametulea, ametutunza, hatuna la kusema kwa kweli.
Ujirani mwema na waweze kutoa.
Tunampa pole kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu, hatuna la kufanya. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Huyu mama ametunza muda kuliko, naomba tumpigie makofi kabisa. Yaani ametunza muda kweli kweli. Yaani wangekuwa hivyo chap chap. Safi sana mwanamama. Naomba tuendelee
Kwa niaba ya taasisi ya kijamii inayojulikana kama Mshikamano Group, ambapo ndugu Patrick ni mwanachama wetu. Pole sana Brother Patrick, pole familia, ndugu jamaa na marafiki.
Kwanza nitoe pole kwa wote, lakini kikubwa sana nataka nikumbushe jamii kitu kimoja. Kweli hakuna kama mama. Kama unavyoona mafanikio yote aliyoyapata Patrick ni nguvu za mama, ambaye leo tunamwaga na tunaamini kabisa kwamba wamama wote ni mfano wa kuigwa kupitia kwa mama huyu. Sisi kama familia ya Lomwe, kwanza tunashukuru leo tumekuja kwa ajili ya tulishughulika tangu Dar es Salaam, lakini tumekuja pia kwa ajili ya kuaga, na tuna utaratibu, na kama mlezi wetu Patrick na Rose, kama taratibu za katiba zitakavyoelekeza tutawakilisha. Kwa hiyo machache, wote muwe na amani ya Bwana.
Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya hapo Sakina usharika wa Olosiva. Tulikuwa tunasali na bibi, na bibi amekuwa mshauri wangu mkubwa sana pale mahali nilikuwa nazimia moyo, ananitia moyo, ananiambia mwanangu, pambana, kazi ya Mungu ni ngumu. Kwa hiyo nilikuwa karibu sana na bibi, amenitia moyo sana. Kwa hiyo tumesikitishwa na msiba wa bibi yetu, lakini hatuna namna. Zaidi sana Mungu atutie nguvu, Mungu awatie nguvu wote, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini pia nimemwakilisha mchungaji wangu wa usharika wa Olosiva, amesema poleni sana, tuko pamoja, Mungu awatie nguvu sana watu wa Mungu.
Mimi ni mmoja wa familia ambayo ni wakwe wa kutoka kule Upareni. Tuko wengi tumekuja kutoa salamu za kutoa pole na kuwa pamoja. Kwa hiyo tunawapa pole sana, ila nawasihi Patrick na mwanangu Rose, mkilala mkiamka, hebu naomba mtafakari sana neno la Mungu kutoka Zaburi ya 23.
Kwa majina naitwa Emmanuel Raymond Mwacha. Nimesimama mbele kwa niaba ya Bibi hapa Itumbe Angokilon Swai kutoka kule Machame Shari. Kipekee nimesema nisimame hapa nitoe shuhuda ya mama yangu Elinaike Ulomi. Mama huyu mwaka wa 80 mpaka 85 alikuwa akifanya biashara na mama yangu wakiwa wanaishi sehemu moja pale Ngarenaro. Lakini mama yangu mwaka huo wa 85 alitwaliwa. Lakini mama huyu namshuhudia kwa maneno matatu. La kwanza imani, la pili upendo, na la tatu kuitunza ahadi.
tukitunza muda. Kuna mjukuu aliyoko hapa, naomba uje utusalimie.
Kwa jina naitwa Amani Patrick, ni mjukuu wa bibi.
Na kumzungumzia bibi kwa mambo mengi sana, lakini binafsi roho inaniongoza kwamba nizungumzie kwa bibi alichonitendea katika maisha yangu. Bibi alikuwa ni mtu mkweli kwangu na mtenda mwema mengi sana alinieleza. Alinisisitiza pia mambo mengi kama nichague marafiki wema, niangalie mwelekeo wangu wa maisha, nimche Mungu kwa zaidi, na pia ni mkweli. Kwa hayo pia nitaendelea kuishi na ndugu zangu vizuri kama yeye alivyokuwa ana upendo kwangu. Asanteni sana kwa kuja katika msiba wa bibi, mbarikiwe wote. Asante.
Hebu tutege sikio letu tuone vitukuu na ujumbe gani kwetu.
Niko hapa na vitukuu wa bibi na ningependa kuongelea bibi kwa mema mengi ambayo ametutendea. Tunamshukuru Mungu sana kwa uhai wake. Tulipokuwa tukija alikuwa anatuombea kila siku. Anatushauri kuwa wema, anatushauri kuwa na upendo, na zaidi alikuwa anatushauri kuwa na heshima. Alikuwa anapenda sana kusema kila siku muwe na heshima, mheshimu wakubwa na hata wadogo. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya bibi, na tunaomba Mungu atuwezeshe katika kuishi, tuendelee kuishi katika yote ambayo ametushauri. Na zaidi tunamuomba Mungu, tunaamini ya kwamba katika maombi yake yataendelea kutulinda na maombi yake yataendelea kwa pamoja nasi, pamoja na vitukuu mpaka Mungu atakapopenda. Amina. Poleni sana.
Asante, hao ni vitukuu, ni baraka hizi ambazo Mwenyezi Mungu anamjalia, anatupa kwa upendo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Ningeomba wale wake wenzangu ambaye ni familia ya watoto wa Mzee Onokiro Ulomi waje hapa mbele, mtutambue pia. Mnaowaona wanaosogea hapa mbele ni familia ya watoto wa Mzee Onokiro Ulomi. Alijaliwa kupata wasichana watano. Mnaweza mkajiuliza ni kwa nini wasichana watano? Hawa wasichana watano tumewapata baada ya Mama Patrick kuzaliwa. Mama Patrick aliwatendea kaka zake haki, ndiyo maana walizaliwa. Angeweza kutokutenda haki kwa mama, kwa hiyo sisi hatungekuwa katika familia hii ya Mzee Onokiro Ulomi. Hilo ni moja. La pili, Mama Patrick au ile Elinaike Onokiro Ulomi, wengine wanaweza wakasema ni ufi yetu. Sisi tunasema Mama Patrick ni mama yetu. Ametulea, ametufundisha maadili, ametufundisha mambo mengi, ametufundisha kilimo. Alikuwa ni mama wa kwanza kufanya biashara nje ya nchi na ndani ya nchi.
Na sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa kwake na kwake tutarejea. Kikubwa ambacho kimezungumzwa na watu wengi waliotangulia hapa ni mambo mazuri ambayo hata kama yakisemwa mpaka kesho hatutaweza kuyamaliza. Cha msingi yale mema yote na yale mazuri aliyotufundisha basi tuyadumishe na tuendelee kumwombea dua.
Waheshimiwa wachungaji na viongozi wote wa dini ambao mpo eneo hili, familia ya mama yetu Elinaike, lakini kipekee kabisa kaka yetu Patrick Ngiloi pamoja na familia yako, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Hai, Mheshimiwa mstahiki meya, madiwani, viongozi wa vyama mlioko hapa, nimemwona meya mstaafu Raymond Boya, waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sikumfahamu mama, lakini nilitamani sana kumfahamu baada ya kuyafahamu maisha ya kaka yangu Patrick. Na kwa sababu leo tumekuja kukupa pole, kwanza nikupe pole sana kaka, na nikutie moyo.
Tukipita kwenye maandiko, mama leo yuko mbinguni. Nikiangalia maisha yake, nikiangalia amri ya 4 ile, waheshimu baba na mama, ya 5, ya 4. Lakini ukitafakari Zaburi ya 128, ahadi ambazo wamepewa wale wamchao Bwana na kuishi kadiri ya maneno yake, thawabu zao ziko nyingi na nyingi mama amezipata. Kwa hiyo nakupa pole na ninakuomba tu uamini mama yuko mahali salama zaidi. Na ninakuangalia wewe zaidi kwa sababu tangu mama anaumwa, wale walioko karibu na wewe zaidi ya kwangu walikuwa wanasema mama yake Patrick anaumwa na Patrick anapendana sana na mama yake, ni mtu wake wa karibu sana. Kwa hiyo pole sana. Na niliposoma historia ya mama, nimeyaona mafanikio yake kwenye maisha yako. Yaani ujasiri aliokuwa nao, nimeona ni mama alikuwa mpaka na kampuni ya mabasi. Sasa ukiangalia swala la mabasi kidogo sijawahi kumiliki, lakini wale waliomiliki habari wanazokupa sio rahisi sana. Lakini nikisoma historia naona mama alizaliwa wakati wa vita ya pili ya dunia, kwa hiyo sio mtu wa mchezo mchezo. Ndio maana kaka yetu leo umati uko hapa kwa ajili ya kukupa pole na kumsindikiza mama. Lakini nikitoka hapa bila kukuongelea wewe, nitakuwa sijaitendea haki hadhara hii. Ninathubutu kusema bila wasiwasi, wewe ni role model wa vijana wengi wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania. Mafanikio yako ni matamanio ya jamii nzima. Lakini sio tu mafanikio, una mafanikio tena wengi hawakujui hata kwa sura. Ni mnyenyekevu, mpole, mwenye msimamo. Na inaonekana hii ni tabia ya mafanikio. Yaani watu wengi wenye mafanikio hawayasemi. Unajua mafanikio jamani ni kama ujauzito. Sasa wewe mtu tayari unaona tumbo liko huku, unaanzaje kusema jamani si unajua mimi ni mjamzito? Si inaonekana tu. Ndio maisha anayoishi kaka yetu. Hasemi, lakini anaonekana na anagusa maisha ya watu kipekee. Sio tu na kuangalia kama mtu ambaye ninaendelea kutamani jinsi unavyoishi, lakini naendelea kuuthamini mchango wako kwenye maisha yangu, hasa maisha ya kisiasa. Najua hapa nitakuwa nimekukwaza, maana upendaji waseme, na mimi nitasema. Huwa unanishauri, na bahati mbaya ushauri wako sio wakati nautaka, ni wakati kwa sababu hupatikani. Lakini unaponitafuta hata kama ninaoga, inabidi nitoke haraka nikae mahali nisikilize. Una ushauri mzuri ulionyooka wenye nia thabiti, na pia unanipa misaada ya kibinadamu kwa ajili ya kugusa kazi zile ninazozifanya. Kwa hiyo nakushukuru sana kakaangu, na naomba usichoke kuendelea kunifundisha na kunishika mkono. Bwana Moshi wanakupa pole sana, na kwa niaba yao nikupe pole sana. Poleni sana. Mungu ampumzishe mama yetu mahali pema peponi. Amen.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge kwa salamu hizo.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Nimesimama kwa niaba ya kikundi chetu cha Wamoja Group ambapo Kaya na familia ya Patrick na Rose ni wanakikundi wenzetu, na nipende kusema kwamba tulipokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa mama. Hakika maumivu ya mama wanakikundi wote tuliyaona na tulishindwa kuyabeba. Tulifika mara kwa mara kumtia moyo, kufanya ibada, kumsalimia, na alitutambua kama wanaye wa pili baada ya Patrick. Mama amekuwa akishiriki mara kwa mara Katika vikao vyetu na family days za mwisho wa mwaka ambazo tumekuwa tukifanya, na tulikuwa tunampa nafasi ya kutupa neno. Neno la mwisho alipokuja na wajukuu wake alituambia, wanangu pendaneni. Hilo tumelichukua, na alisisitiza sana kwamba tuendelee kumtia moyo Patrick katika majukumu yake na familia yake, na ndipo alipotuthibitishia kwamba Patrick alikuwa na majina mawili, anaitwa Mr. Patrick Richard Giloi, lakini alituongezea hapo mbele bunduki na sisi tukaongeza AK Panone. Hivyo kwa kweli kama walivyosema wajukuu, tutamisi sana mama. Alivyosema Mama Pendo ambaye ni mwana kikundi mwenzetu, ni kweli tutamisi sana mama. Sisi kama wana kikundi tunaendelea kuratibu zoezi hili na taratibu nyingine tutaendelea kufanya. Rambirambi nyingine anazo mweka hazina na katibu wetu, na yeye ni mmoja wa familia, nina imani ataziwakilisha. Patrick na Rose, poleni sana. Asante.
Asante ndugu Harold Shaw. Hawa ndio wanakamati ambao wanasimamia sehemu mbalimbali. Ndugu Ment Mbowe, ibada inataka kuanza, naomba uje sasa utoe salamu za usharika. Mchungaji wa usharika wa Nshara, karibu sana.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa rafiki na ndugu yetu Patrick pamoja na mama, ninasimama hapa kwa niaba ya uongozi mzima wa usharika wa Nshara na kipekee kamati ya jengo, kwanza kukupa pole kwa msiba huu. Pole sana. Jambo la pili, tunatambua na kuheshimu sana jinsi unavyotusaidia sana katika kazi inayoendelea pale usharikani Nshara. Tunashindwa hata tuseme nini, lakini tunasema Mungu wa mbingu akubariki sana. Baada ya kusema hayo, tuna rambirambi kidogo.
Asante, utakwenda kuikabidhi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bado naendelea kuwashukuru sana watu wengi walioko hapa kwa kutuvumilia kwa yale ambayo tunawaelekeza kwa kuyasikia.
Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Poleni nyote. Tuanze ibada hii ya maziko ya mama yetu mpendwa na bibi yetu Elinaike Onaukiro Ulomi, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tuketi tafadhali.
Tumsifu Mungu tukiimba wimbo namba ya 154. Kwenye vijarida vyetu ni ukurasa wa 11. Kwenye vijarida ukurasa wa 11, Kwenye vitabu vya Tumwabudu Mungu Wetu ni namba 154, nataka kuingia mjini kwa Mungu. Ingia mjini kwa Mungu, nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Naitwa na Yesu
Kristo.
Pende kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo letu la Kilimanjaro Kati, Mheshimiwa Jefferson Mrema. Karibu sana katika usharika wako wa Moshi mjini.
Tunao viongozi wa vyama vya siasa pamoja na serikali, na hapa tunatambua uwepo wa ndugu yetu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ama mwakilishi wake. Asante. Lakini tuna mbunge wa jimbo la Moshi mjini Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo. Asante sana kwa kutukimbilia. Tunaye mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Saashisha Mafuwe. Asante sana. Tuna mstahiki meya wa manispaa ya Moshi Mheshimiwa Zuberi Abdalla Kidumo. Asante sana. Lakini tunaye diwani wa kata ya Karanga Mheshimiwa Deogratias Malia. Asante sana kwa kufika. Tuna watumishi wa Mungu wengine, wainjilisti, wasaidizi wa sharika na huduma za jamii, lakini tuna wadiakonia wa kike na wa kiume. Tafadhali pale walipo naomba wasimame tutambue uwepo wao. Asanteni sana. Lakini tunatambua familia ya ndugu yetu. Ninaomba familia ya wafiwa wote kwa pamoja, kama wana nguvu, naomba msimame ili waombolezaji waweze kutambua mlipo. Asante sana, poleni sana na Mungu awatie nguvu. Ndugu zangu, kwenye kusanyiko hili kubwa si rahisi kutambua uwepo wa kila mmoja, lakini ninatambua marafiki wa familia hii wa mkoa wa Kilimanjaro na mikoa mingine, lakini majirani wote kabisa, mtambue kwamba uwepo wenu ni wa muhimu sana kuleta faraja katika familia hii, na hata kama sijakutaja hapa, basi ujue kwamba familia inakutambua na kusanyiko hili linathamini sana uwepo wako mahali hapa.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, ili msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti asema, amin, amin nawaambieni, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii kuzimuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri na ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msiyastaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, wayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Amen.
Mheshimiwa Baba Askofu, waheshimiwa wachungaji, ndugu waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Deogratias Malia, ni diwani wa kata hii ya Karanga, na ninaomba nitaenda kusoma historia hii fupi ya mama na bibi yetu mpendwa Elinaike Onaukiro Ulomi Ngiloi kwa niaba ya mtoto wake wa pekee Mr. Patrick Richard Ngiloi. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 1. Kuzaliwa. Mama yetu Elinaike Onaukiro Ngiloi alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1941 katika familia ya bwana na bibi Onaukiro Anandumi Ulomi, akiwa mtoto wa pili kati ya watoto 10. Kubatizwa. Mama yetu mpendwa alipata ubatizo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 1941 katika kanisa la Omega Machame Udoro. Kipaimara. Mama yetu mpendwa alipata kipaimara tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 1958 katika kanisa la Omega Uduru. Elimu. Mama yetu mpendwa alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Nshara mwaka 1952 hadi 1958. Mwaka 1960 hadi 1963 alisoma chuo cha Bible School Mwika. Kazi. Mama alifanya kazi ya parish worker usharika wa Omega Udoru tangu mwaka 1964 hadi 1967. Baada ya hapo, mama alijishughulisha na biashara ya mazao katika miji ya Monduli, Arusha na jiji la Nairobi, Kenya. Mama alifanikiwa kuwa na biashara ya magari ya abiria Onaukiro Bus Services. Mama alishiriki pia kama mkurugenzi mwanzilishi wa makampuni ya Panoni Group. Familia. Mama Elinaike Ulomi katika maisha yake alijaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume, Mr. Patrick Richard Ngiloi, kwa wengi tunamjua kwa jina la Panoni. Ugonjwa. Mama alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kifua tangu mwaka 2020. Akiwa katika matibabu aligundulika kuwa na ugonjwa wa kansa ya mapafu. Kifo. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024, hali ya mama ilibadilika ghafla na kukimbizwa katika hospitali ya Saifee jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 2024, siku ya Jumanne asubuhi. Mama yetu Elinaike alipumzika kwa amani. Mama amefariki akiwa na umri wa miaka 83. Mama ameacha mtoto mmoja, wajukuu 8 na vitukuu 2. Shukrani. Tunatoa shukrani zetu nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa umri na maisha aliyomkirimia mama yetu Elinaike Onaukiro Ulomi. Tunatoa shukrani nyingi kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa kumlea mama yetu kiroho na hata kutuongozea ibada hii ya mazishi. Tunatoa shukrani kwa madaktari na wauguzi wote katika hospitali zote alizokuwa akipatiwa matibabu zikiwemo KCMC, Breach Candy, Mumbai India, Nairobi Hospital na hatimaye Saifee Hospital. Kipekee familia inamshukuru sana Mr. and Mrs. Dr. Maya, Mr. and Mrs. Dr. Joel kwa moyo wao wa huduma za kitabibu katika nyakati zote mama alipokuwa hapa nyumbani.
Tunawashukuru sana ndugu, jamaa na marafiki wote walioshiriki katika kufanikisha mazishi haya pamoja na majirani wote. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Bwana asifiwe. Tumsifuni Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mheshimiwa sana Baba Askofu mstaafu, Mheshimiwa Wakili Baba Askofu wa Dayosisi ya Kaskazini, mkuu wa jimbo na wakuu wa jimbo, wachungaji, waheshimiwa na wapendwa sana Patrick na mke wako na ndugu zake mama yetu, nichukue nafasi hii kwanza niwape pole sana kwa kuondokewa na mama yetu mpendwa sana. Mimi kwa jina ni Patrick Peter Boisafi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Kwa bahati mkuu wa mkoa angepaswa kuwa hapa, tulikuwa naye kwenye kikao asubuhi, lakini akaitwa na ametoka kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja kama mwenyekiti wa chama wa mkoa, lakini kwa sababu nilikuwa naye basi niseme yale ambayo nahisi kwamba angesema. Leo mama yetu Elinaike atakuwa mwalimu wetu sana kwenye maisha yetu tunayoishi. Sote tuko mashahidi na tunaona ni kitu gani kimetokea hapa. Ni kweli ni mama aliyekuwa mjasiriamali na wa kihistoria, lakini katika ujasiriamali wake alikuwa ni mcha Mungu. Katika masomo yake amesoma Bible School na baadaye akawa mhudumu katika kanisa alilokuwa analiamini, akawa mwanakwaya. Yote hiyo ni safari ya kumtumikia Mungu. Na leo sote tunakuja kumsindikiza kwa sababu amemaliza kazi yake na kazi iliyokuwa nzuri. Na leo atakuwa mwalimu wetu kwamba kwa kuangalia umati huu, watu hawa, sina hakika Patrick kama alimpigia simu yeyote katika hawa. Alipata habari, alichukua hatua kumjulisha mwingine, lakini leo tuko hapa na baadhi yetu tumekuweko tangu msiba ulivyotokea. Kuna kazi alofanya mama yetu huyu, moja, kutumia maisha yake vizuri kwa kumcha Mungu, lakini ya pili, kufanya kazi. Amefanya kazi tangu Arusha, Nairobi, hapa mkoa wa Kilimanjaro, akawa mmoja kati ya watu walioanza kampuni za Panoni. Alipenda kazi na alijua, na maandiko matakatifu yanasema asiyefanya kazi na asile. Yeye alifanya kazi, na katika kufanya kazi amewaunganisha wengi. Wako wengi waliojifunza kwa kumpitia yeye. Hayo tuliyoyajifunza na yale yaliyokuwa mazuri tukayaishi, lakini na wale vijana ambao hawajui kwamba kwa kufanya kazi ndiko ambako watapata maisha, waone ukumbi huu na umati huu wa watu usingetokea kama yeye angekuwa mvivu. Mungu amempa umri, tena umri wa kutosha kadiri ya maandiko, na Mungu akamvusha pia katika safari yake ya maisha. Hakuwa msumbufu, alipokea yote Hata ugonjwa aliopokea aliokuwa nao aliupokea kwa imani. Na hakika sana wakati ambapo Mungu alichukua roho yake, yako maneno ambayo aliongea, hayo ndiyo ambayo yatamweka mahali pema kule mbinguni. Sisi ambao tu wasafiri hapa duniani tuna wajibu wa kupenda kufanya kazi, tuna wajibu wa kufanya kazi bila kulalamika, tuna wajibu wa kufanya kazi na kutafuta majawabu ya zile changamoto ambazo zipo. Changamoto hazitakaa ziishe. Changamoto zinatufanya tufikiri zaidi ili tuweze kufanya kazi, na katika kufanya kazi, mwisho wa safari yetu ikimpendeza Mungu, basi tupate watu wa kutukimbilia kama ambavyo tumemkimbilia mama yetu huyu. Na mwisho napenda kusema Patrick, na mke wako kasimamishwa mbele ya umma huu. Ni mwanamama ambaye ameishi na mama ambaye hakuona kwamba mama ni msumbufu kwake, alimuona ni rafiki. Kina mama mlioko humu, mwapende wa mama zetu, wale wa mama ambao bado wanaishi. Mkiwapenda na ninyi Mungu atawajalia umri wa kuishi kama alivyoishi mama yetu marehemu Elinaike Ulomi Ngiloi. Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Amina.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha ya mama huyu ambaye Mheshimiwa Mwenyekiti Boisafi ameweka kwa ufupi kwa mambo mawili kuhusu kumcha Mungu na kuhusu kufanya kazi kwa bidii. Mambo muhimu sana, kumcha Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Na sote tuliosikiliza historia tumeyasikia hayo kwamba yamejitokeza vizuri. Si mara zote tunapoagana na watu na kusikia historia tunaweza tukayasikia mambo hayo mawili makubwa, kumcha Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Nafahamu kwamba ujumbe huo haulengi kuzungumza na yule ambaye amekwisha lala, kwa sababu zamu yake imekwisha pita, na hata angependa kusikia hawezi tena kusikia. Lakini ujumbe wa neno la Mungu unaposomwa katika ibada ya maziko kama hii, ujumbe ule unakusudiwa kuzungumza na wale ambao bado tumo katika safari, kwanza kutufariji, kwa sababu kibinadamu mpendwa wetu akiondoka tunatikiswa sana. Tumesikia mama amejaliwa wingi wa siku miaka 83, lakini bado kibinadamu tungependa tuendelee kukaa naye, ila Mungu amempumzisha, maana tumeambiwa ameugua tangu mwaka 2020, miaka 4 na zaidi kidogo akiwa kitandani au akiwa mgonjwa, sio muda mfupi. Kwa hiyo Mungu amempumzisha, na Mungu anapenda kutumia neno lake kuifariji familia. Mjipe moyo kwa sababu mama amepumzika katika Bwana. Siku ya Jumapili katika makanisa ya Kikristo tuliadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu siku 50 baada ya Yesu Kristo kufufuka, na tuliadhimisha siku hiyo muhimu sana ya ahadi kutimizwa kwa Roho wa Mungu kuja kwa kanisa la Mungu. Na Roho huyo ambaye tuliadhimisha kushuka kwake, katika somo ambalo tumesoma tunaelezwa kwamba Roho huyo alimjia Azaria ambaye alikuwa nabii, na Azaria akatoka akamlaki mtu aliyeitwa Asa, ambaye Asa alikuwa mfalme wa taifa la Yuda, ama unaweza ukasema ule ufalme wa kusini uliogawanyika. Na yeye Asa akapokea ujumbe kutoka kwa nabii Azaria, na ujumbe ambao alipewa Azaria aliuanza kwa kutoa wito wa utulivu. Anasema, nisikieni.
Mtu yeyote akiwa anazungumza akasema nisikieni, maana yake anaita usikivu, anaita utulivu, anapenda watu wote waelekeze masikio yao kwake. Na Azaria alipopata ujumbe kutoka kwa Mungu Roho Mtakatifu, alimwendea Mfalme Asa akasema nisikieni.
Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo na kwa mamlaka ya kanisa lake, ninaweka wakfu eneo hili pawe mahali pa kulaza miili ya wale watakaoitwa na Bwana, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amani ya Bwana iwe hapa na kwa wote watakaozikwa hapa, mpaka hapo Mungu mwenye mamlaka yote, Bwana mwenye funguo za mauti na za kuzimu, atakapowaita wote kwa uzima wa milele. Amen.
Kwa wakati huu tutaomba kwaya wataimba na mwili sasa utawekwa kaburini.